Tuongelelee kuhusu hayo malalamiko hapa. Nilikuwa napitia pitia TikTok fulani nikaona huyu jamaa namjua tu muda mrefu, na yeye wakati mwingine huposti mambo ndio na wakati mwingine akaposti mambo ambayo sio. Hapa naona ameposti kitu ambacho sicho. Jamani, tuko hapa kuelimishana. Naona tuko hapa kuelimishana. Huyu mzee ameposti kitu ambacho sicho. Yeye si mwanamke, yeye hafanyi kazi za ndani, yeye si agent, yeye hajawahi kwenda Saudi Arabia, na yeye hajui ni nini mwanamke kimemtoa pale Kenya kikampeleka Saudi Arabia. Kwa hivyo asiwaekee ile mentality ya kuwa eti umetoka Kenya maskini unaenda Saudi Arabia na unarudi Kenya maskini. Hakuna mtu aliyetajirika na pesa ya Saudi Arabia. In case nitawaelimisha. Niko hapa kuelimisha. Na ndio kwa sababu nimeingia online. Mimi nilikuwa nimesema sitakuwa najirekodi kwenye hizi mavideo kwa sababu naona watu wanatumia mitandao vibaya, lakini imebidi. Nimeangalia kuna watu wengi sana wanahitaji kuzungumzishwa face to face. Kwa sababu unapoweka kwenye comment mtu anaona ni kama umemdhalilisha ama umedharau posti yake. Yaani kuna watu hawataki kuambiwa ukweli, lakini ukweli ndio huu. Wenye wanataka wasikie, wenye wanajifunza wajifunze, wenye wanahisi wanadhalilishwa waendelee na maisha yao. Okay, msichana amelalamika hapo, anasema kwamba yeye analipwa huo mshahara 900 ya kule Saudi Arabia, ambayo hiyo tukibadilisha inaweza kuwa, nitapiga hesabu baadaye alafu nitawapostia. Itakuwa ni kama 35,000 hapo kuelekea 40 kulingana na dola vile inapanda. Huo mshahara huo unapanda dola ikipanda na dola ikishuka mshahara pesa inashuka. Unaona? Sasa hii pesa wanawake hawajafunguliwa milango ya kwenda Saudi Arabia wa kufanya wewe ambaye umekaa pale nyumbani uwe tajiri ama warudi wakiwa matajiri. Huu ni mpango ambao katika maisha mtu anatakikana awe anajilipia bills zake. Amelipa hiyo 130 alafu akalipa nayo 20 something, hiyo ni kujilipia bili zake. Bado hizo pesa ambazo ametumana zinaenda kulipa bili kule nyumbani. Kuna mtu amesafiri ameacha watoto, ameacha labda na mwenye amewachia labda ni bwanake ama ni wazazi wake, analipa nyumba, analipa stima. Yaani utakuta kwenye familia, ukichukua kama mimi mfano wangu kwenye familia yetu, wakati nikianza kusafiri, babangu hakuwa na kazi, mamangu hakuwa na kazi, wadogo zangu walikuwa shule, watoto wangu wako shule. Sasa mimi ndio kichwa, mimi ndio miguu. Ninunue, walikuwa hawalipi nyumba wakati wanakaa ushago. Ninunue chakula, nilipe hospitali, nilipe school fees. Lakini kulingana vile nimepanga zile taratibu zangu na nikaona mshahara unanitosha. Sasa usijiweke ile akili eti mimi naenda Saudi Arabia nikiwa maskini, nirudi Kenya nikiwa tajiri. Na hiki ndio pelekea wanawake wengi sana kule nchini Saudi Arabia wakatoroka kwa sababu wanataka kazi za nje ambazo kazi za nje zina mshahara mzuri. Mshahara ambao bado wakiupata hausaidii ule mshahara. Nasikia unaweza toka kazi ya nje ukalipwa kama shilingi 2,000. Kwenye hiyo shilingi 2,000 labda utajilipia usafiri, utajilipia kama hawa kutoroka huwa hawalipi visa, wanatumia visa ile ile yenye tajiri alimkatia. Hawatumii kitambulisho, sijui wanatumia tumia vipi kule kwa Saudi Arabia. Okay. Wanatumia, sasa utajilipia usafiri kwenda kule kazini ambapo sana sana huwa wanatumia Uber, huwezi kutembea sababu wewe ni mkimbizi, ulipe nyumba, ujinunulie chakula. Hayo huwa hawayasemi, hakuna siku watayasema. Unaona? Mwisho wa siku ile 2,000 ameipata, lakini bado haifanyi nini, haimtoshi. Na pia anaweza toka lakini akose nini? Akose ile kazi. Unaona? Akose ile kazi, akae. Ile nyumba yenye amekaa bado inataka kulipwa, bado anataka anunue chakula. Ndio pale sasa anapata oga, wanaanza kupigania waume, mambo yanakuwa yalivyokuwa. Wengine hata wanajiingiza hata katika biashara haramu juu mtu hiyo hilo swala nitalizungumzia baadaye. Mimi pia nimeshakuwa na rafiki yangu akatoka na maisha akaenda akawa mabaya, tukampata anauza pombe. Tukamuuliza akasema alikosa kazi. Unaona? Hayo pia ni mambo wasichana huwa wanapitia wakiwa Gulf. Lakini hayo hawatawaambia, watawaambia haya ya 650. Sasa nataka niwaeleze hii 650 ama hii shilingi 900 unayolipwa. Huu huwa ni mshahara uliwekwa kimataifa. Afrika zote tunalipwa mshahara huo ukifika kazi yako ya ndani ya kwanza. Unaona? Lakini wewe mwenyewe huwa ushajipanga. Zikibaki pale ni 30,000, unajua utalipa shule, utalipia watoto wako nyumba kama wanalipa nyumba, ama kama umewacha na maid hivyo. Sasa mimi nataka mtu ajiweke kwenye ule mstari kwamba mimi nimepata huu mshahara wangu, ile pesa ni ya kulipa bills zako, sio ya kukufanya wewe uwe tajiri. Kwa sisi wamama ambao tunasafiri na tushapata watoto na hatuna tegemeo huko nyuma. Unaona? Kuna wale wasichana ambao Wengine unaweza kutana nao alimaliza form 4 akaona bali akae nyumbani, wacha niende Saudi Arabia nikafanye nini? Nikaomoke. Unaona? Sasa ndio akipata ule mshahara wake ataweka. Kama kuna moja nilikutana naye alizaa na mtoto mmoja na mtoto wake anaishi ushago. Yeye aliomoka na miaka 2. Alipopata zile pesa zake za miaka 2, alisevu, alimtumania babake, babake aliziweka katika shamba la miwa na miwa ikafanya vizuri, akarudishiwa pesa zake zenye alikuwa ametumana na baba akaongeza shamba lingine. Sasa ana expand nini ile kilimo, lakini alikuwa hatumani pesa ya chakula, hatumani pesa ya mafuta. Babake nyumbani pale anaangalia yule mtoto wake na anaangalia familia yake nyingine. Yeye ameenda Saudi Arabia sasa kuomoka. Unaona? Sasa kitu nilikuwa nataka niwaambie ni hivi. Badala ya mtu kusimama na kumtukana agent, agent amekosea nini? Ama msichana ukipata mshahara wako kule unamkumbuka hata agent? Mimi sikumbuki hata agent wangu kama nishawahi kumpatia hata shilingi 10. Miaka yote yenye nimesafiri sikumbuki. Unaona? Sasa kuna kuomoka kwa hivyo. Unaweza kuomoka kwa kuweka ile pesa yako ikafanya jambo la maana nyumbani, ama unaweza weka ile pesa yako ukaona nimepata laki zangu kadhaa, wacha mimi niende nyumbani nikajitafutie visa yangu mwenyewe nirudi. Na ukirudi bado ile miaka 2 hautaomoka. Unaona? Unaweza kuja kwanza kuomoka umemaliza miaka 3 kulingana na experience za watu wenye nimekutana nao na maisha yao yanaendelea vizuri Gulf. Unaona? Unajinunulia visa yako, unajikatia tiketi yako, unaenda unajitengezea kitambulisho chako, unaingia kazi. Unafanya tena kazi miaka mingapi? 2. Inabidi ujisomeshe. Kuna masomo ambayo yanatakana usome nchi ile ya kulingana na ile kazi. Kama vile vile unasoma Kenya, unasoma chuo kikuu ama unasomea ualimu ama unasomea udaktari. Unasoma. Ni pesa ngapi tena? Ni ya miaka 2 mengine hiyo. Ukisoma sasa unachagua, sasa umekuwa bosi. Hapo sasa ndo uko tayari kuomoka. Lakini unachagua ile kazi.